Asante mfuatiliaji wa Home of Sport kwa kuifanya namba moja Home of Sport kuwa chanzo namba moja cha kukupa habari za kimichezo ambazo zinaendelea nchini Tanzania. Sasa leo Mohamed Dewji kupitia kurasa zake za mitandao ya kijamii ambayo tunazungumzia ukurasa wake wa Instagram pamoja na Twitter na Facebook pamoja na Thread, aliweza kuposti video fupi ambayo inaonyesha aliweza kufanya interview na chombo kimoja cha habari cha kimataifa. Kwenye video hiyo mtangazaji aliweza kumuuliza swali Mohamed Dewji kwamba ni kitu gani ambacho yeye kama Mohamed Dewji ambaye ni tajiri alishawahi kununua kwa pesa nyingi ambacho ni gharama zaidi. Sasa Mohamed Dewji yeye aliweza kujibu swali hilo la mtangazaji kwamba miongoni mwa vitu au kitu ambacho ameshawahi kununua kwa thamani kubwa ni klabu ya Simba Sports Club ambayo kutoka Tanzania ndio kitu ambacho chenye thamani kubwa ambacho ameshawahi kununua miaka 5 iliyopita, na hii inakuja mara baada ya ule tunajua uwekezaji ndani ya klabu ya Simba ambavyo ulivyo. Mohamed Dewji ana asilimia 49 ya hisa zote za klabu ya Simba na asilimia 50 zikiwa za wanachama. Kwa hiyo Mohamed Dewji alivyoulizwa kwamba ni kitu gani cha thamani ambacho umeshawahi kununua, yeye aliweza kujibu moja kwa moja kwamba ni Simba Sports Club ambayo aliweza kutumia takribani pesa nyingi, na hivi sasa yeye anazungumza kwamba ametumia takribani bilioni 50 kwa miaka 5 ambayo ameweza kuingia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kwenye uwekezaji wake, ambayo kila mwaka huwa anatumia takribani bilioni 10.2 ambayo ni pesa nyingi sana ambazo uwekezaji wa Mo Dewji umeweza kufanywa ndani ya Simba. Tunajua Simba wanaendesha timu za vijana kwa hivi sasa, wamewekeza nguvu kubwa pamoja na timu ya Simba Queen. Tunajua kwa namna gani alivyoweza kuleta mapinduzi kwenye kikosi hicho cha Simba Queen hadi kuweza kufanya vizuri kimataifa, ambapo ndio klabu ya kwanza kuweza kufika hatua nusu fainali ni Simba kupitia timu yao ya wanawake Simba Queen, na timu ya wanaume tunajua mara 4 mfululizo wameweza kutinga hatua robo fainali ya mashindano ya CAF. Kwa hiyo na kitu kingine akaweza kukizungumza kwamba ameifanya klabu ya Simba Sports Club kuweza kuingia kwenye top 10 ya vilabu 10 barani Afrika ambayo ilikuwa ni ndoto yake, na anasema kwamba haya yote anafanya ni kwa sababu ya mapenzi ambayo anayo Mohamed Dewji kwa kuipenda klabu hii ya Simba, kwa sababu ni klabu ambayo inapendwa watu wengi barani Afrika pamoja na Tanzania, na inapofanya vizuri watu wengi wanakuwa na furaha. Kwa hiyo inapotokea kwamba timu haipati matokeo mazuri, kwamba tayari na yeye anakuwa anasikitika kwa sababu watu wengi wanakuwa wanaumia kwa sababu ya klabu hii. Kwa hiyo hilo swali la mtangazaji, yeye Mohamed Dewji aliweza kulijibu kama hivyo, mfuatiliaji wa Home of Sport, japo kumekuwa na maswali mengi sana kuhusiana na hicho kitu ambacho ameweza kuzungumza Mohamed Dewji kutoka kwa wachambuzi mbalimbali wameweza kuibua hoja. Sasa sisi The Home of Sport tutakuletea ufafanuzi kwa nini Mohamed Dewji ameweza kuzungumza kwamba ameinunua Simba miaka 5 iliyopita. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Home of Sport kama chanzo namba moja cha kukupa habari.